Wanaume mama hawataki kurudia rudia mambo. Jina la Bwana litukuzwe. Akikwambia kitu kisikitaki, basi hicho kitu kiache. Sikitaki, kwani kina shida gani? Kwani ndio nini sasa? Kwani hapana, hapana. Kama amesema hakitaki, basi hakitaki.
Wewe mwenyewe tu hapo ukiwa na mchumba wako hapa hajaingia tabu, tunapata tabu hapa. Kabisa kabisa, utatoka hata nje. Wewe vipi leo? Una nini huko? Mbona sikuoni mjengoni hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Cheka na mke wako, furahia na mke wako. Akivaa nguo nzuri mwambie umependeza dada. La, dada umetoka mbunge wa Magu yani. Yani unamsifia. Chumba nyingi sasa hivi zinakufa kufa hovyo hovyo kwa sababu watu hawataki kuomba.
Kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawataki kuendea jambo kineno. Wanaenda kwa akili zao. Wanaenda wanaangalia mabega makubwa, wanaangalia macho makubwa, wanaangalia, Bwana Yesu, wanaangalia vitambi na kila kitu. Acha kuangalia maungo. Ndugu yangu wewe, kama una mke, hata kama ni mbunge, anapokea mshahara wa milioni 10, ana mashangingi huko nje, fanya kazi zako kwa mikono yako, uchubuke, ulishe familia yako.
Haleluya.
Na haya mafungu ya 10 haya hela zinapo hizi habari ya 10,000 10,000 hivi 5,000, hamna shida kabisa. Na hapo anza kupanda milioni ije kwamba ni laki sasa, iko kwenye bahasha sasa. Sasa 1 2 3 4. Laki. Laki ni laki. Mama nani? Laki. Lakini huangalii unazobaki nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja aliuza nyumba yake, aliuza kiwanja milioni 12. Kahesabiwa, haya milioni 12 hizi hapa. Mke wake akamwambia, baba, fungu la 10. Nini? Unataka kuniambia hapa nitoe milioni 1,200,000 hapa, milioni 1,200,000 ni hivi? Una akili kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama kasema ule, kasema ule, baba kashika kidedea, basi akanyamaza. Nakwambia hata yale malengo ambayo walikuwa wameyawazia wala hayakuwepo tena.
Mke wangu, unaonaje bwana? Unaonaje bwana? Mimi nafikiri twende bwana. Lakini huu ni mji ambao tulipangiwa, tunaambia tukae hapa hapa, sema tutakufa na njaa hapa. Sisi sio wa kwanza kutoka. Twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoana huyu bwana Naomi pamoja na mume wake wakatoana wakaenda zao huko, jina Bwana litukuzwe, katika nchi ya Moabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ngoja nikwambie, hakuna waliowahi kutoka akafanikiwa. Yaani huko ni mauzauza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoka wakaenda huko Moabu, wakakaa kule. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, ukitoka tegemea hayo mauzauza. Unaweza ukaona kama ni bonde la, unaweza ukaona ni bonde kama bonde kuna rutuba, lakini hamna kitu. Ni maafa, ni shida. Lutu alipotoka pia hakufanikiwa. Jina Bwana litukuzwe. Kila waliotoka mahali ambapo waambiwa wakae, hakuna aliyefanikiwa.
Lakini kuna mwingine alikuja na gari fulani ambayo ni open, alafu ilikuwa na mziki mzito. Gari wala haizimwi, naendelea kunguruma na kitu kinapiga hapo, sijui cha Diamond sijui cha nani, kinaendelea kuradia hapo. Gari yenyewe inafungwa mlango na mguu. Huyu ndio nimeingia hivyo. Kuna binti hapa namuonaona, naona ameniingia sana. Maana kila nikimcheki naona vizuri, macho yake kama goroli, shingo kama upanga, akitembea kama nguvu baharini. Kwa hiyo huyu atanifaa sana huyu. Haya baba, atokea wapi lakini? Mimi ni mtoto wa mbunge fulani hapo. Nilikuwa Marekani juzi nilipokuja, kwa hiyo nikaa nimemuona amepita. Baba, mtu si huyu. Kwa tutafuta watu. Hawa ndio watu. Jina Bwana tukuzwe. Jamani, hayo mambo hayana nafasi kwenye ndoa hata.
Hayo tutafanikiwa sana ndugu mchungaji, watu wakiwa wanasoma neno. Watu wakiwa wanasoma neno. Nyumbani kwako ibada asubuhi, ibada jioni. Ibada asubuhi, ibada jioni. Halafu uliza, leo mama umesoma ujumbe gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekuja ibadani kama hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya ibada kila mkifika nyumbani, Jina Bwana litukuzwe. Uliza, kana familia yako. Okay, mnaweza mkasoma kama ni Isaya 1, Isaya 1:18 pale. Njoo tusemezane, nasema Bwana, leo nataka tuulizane ibadani watu wamepata nini? Wangapi wanawaita waume zao mpenzi? To be honest, ndani ya moyo wako. Inua mkono kama upo. Mpenzi. Mikono imepungua. Alafu ulione nao mkono pia ujue yupo anakuona. Mpenzi. Imekuwa ni aghalabu sana kabisa. Yaani kumuita mume mpenzi sasa hivi ni jambo, yani namuita mpenzi wa nini sasa? Yaani wengine Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanawabusu wanaume? Nazungumzia wanaume sasa. Wangapi wanaume wanaowabusu wake zao? Inua mkono kama hapo, kama unabusu mke wako. Shubutu yake. Hamna. Tabu tupu, ni wachache sana. Ndio, namuona mchungaji pale, sijui na nani pale. Mikono imekuwa ni mizito hata kuna nini? Hainuki hiyo. Kama hauwezi kumuita mke wako mpenzi, unataka umuite nani?
Kama haumwamini mke wako, jina Bwana litukuzwe, huwezi kuwa na imani naye, si ni kweli?
Amen.
Unakuwa unafuatilia simu zake kidogo tu. Huyu ni nani huyu? Nilikuwekea salio za message, alafu naona message zimeisha. Sasa sijui umeongea na nani? Ulimtumia tumia nani hizi message? Baba, zilikuwa na chat na fulani, sisi ndugu wa kanisani na kila kitu. Sioni namba yake hapa, inakuwaje? Alafu kwa nini usitoe taarifa kwanza kwamba nataka ni chat na huyu? Ili mke wako ajue unampenda lazima umwambie.
Amen.
Wangapi wanawaambia wake zao kwamba nakupenda? Inua mkono juu. Yupo anakuona lakini ujue. Utakwenda kusutana kweli, ule mkono uliinua wa nini ule sasa? Uliinua wa nini? Unafiki mtupu. Kwa nini bwana?
Mchungaji, hapa kwangu kuna shida, mimi sielewi kwa nini mimi nimefanya nini, nimekosa nini mchungaji? Huyu mtu nafika mahali amekuja chakula hali mimi sielewi mchungaji. Kuna nini hapo jamani? Mpigie simu hiyo ndugu. Brother, Mungu akubariki. Amen. Brother vipi? Naona hapo nyumbani nasikia hakuna amani. Hakuna amani hapa ndio. Naona watu siku hizi hatuheshimiani hapa. Kakukosea nini huyo dada? Brother, huyu dada huwa hatengagi maji ya kuoga, yani zile time zile immediately zile time ambazo ni official zile immediately huwa hatengagi hizo. Kwa hiyo mimi nimeamua kumwacha nalo hilo.
Haijalishi kukoje na kila kitu, la kile anapokuja basi athaminiwe. Anaweza akawa amekuja na kigari chenye namba sijui mnaita namba gani hizi? Namba hizi za zamani kabisa hizi, sijui ni AA, sijui AA nini huko, sijui huko. Chenyewe kilipokuja hapo, yani kilipokuja hapo na bim, bim, bim. Hata kuzima hakitaki kuzima.
Hallelujah.
Wala sisi tunapokuja hapa sisi hakuna mtu anayehubiriwa injili ya kuambiwa njoo huku utapata mitumba. Jina Bwana tukuzwe. Amini ndugu, utapata mitumba. Njoo pale. Pale ndugu, pale sisi baada ya ibada tunapigiwa kila mmoja mayai mawili na maziwa. Mayai mawili na maziwa unakunywa ndugu. Njoo ndugu, njoo ndugu, tutakupa mtaji. Njoo ndugu, tutakupa shamba. Njoo ndugu, tutakupa nini? Kama hauwezi kuchukua msalaba wako.
Hallelujah.
Yaani hapa wewe umeuchukua msalaba. Wewe umemwamini Yesu Kristo mwenyewe. Yaani hata wewe ukishamaliza kuingia hapa, hata sisi wote tuseme hii dini sio kweli. Unasema nini? Mnasemaje? Hiki kitu ndio kweli. Wewe unapaswa uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya kuagiza mbuzi za kuchoma na kila kitu nakula, afu nyumbani wanakula ugali na maharage. Achana na hiyo biashara. Hiyo biashara imepitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nunua mbuzi kale na mke wako na watoto wako kule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakaa tu mashavu yameshakuwa makubwa kabisa kama paka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya nyumba watoto vibega vimeenda juu juu. Mama mwenyewe ukimwambia Bwana asifiwe. Amen.
Mzazi akimwambia mwanae, wewe Paulo, toka meno. Nasema toka meno.
Wazazi mnafanyaga hivyo? Anakuwa kwenye anakuwa sijui anaenda anasoma, lakini kuna toka ndevu. Jina Bwana litukuzwe. Tunachohitaji kufanya ni asubuhi chai, mchana dona, jioni dona. Asubuhi chai, mchana dona. Tena wengine hawataki dona, weka kabisa. Wakati mwingine hawataki kula kabisa, anakamatwa kabisa, anashikwa kabisa, anapewa kupewa kwa nguvu pale. Akisema, kesha meza. Kesha meza. Mara kidogo anakwenda kucheza huko. Tuko pamoja jamani? Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa si watoto wanao tule neno.
Amen.
Usiwe na kwashakoo ya kiroho.
Hakikisha anavaa vizuri. Mimi sitaki mwanamke mwenye tamaa tamaa huko, kila saa nguo, kila saa nguo, kila